Sadakta mtazamaji, karibu kwenye sehemu hii ya jarida na shukrani kwa kuendelea kusalia nami ndani ya KTN News. Kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunaendelea kuangazia athari za mafuriko na mvua nyingi ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo tofauti ya nchi, tukiona athari hizo zikiwa zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali, hususan maeneo ambayo yapo karibu na mito mikubwa ambayo mingi imevunja kingo zake kufuatia mvua hiyo nyingi ambayo inaendelea kunyesha, ikiwemo mito Sabaki kwenye kaunti ya Kilifi, mto Tana kwenye kaunti ya Tana River na vile vile mto Athi na mto Nzoia ikiwa ni miongoni mwa mito mikubwa ambayo imetajwa kuvunja kingo zake. Vile vile taarifa ambazo zimevunjika hii leo asubuhi ni kwamba katika eneo la Mai Mahiu pia bwawa moja limeweza kufurika na kuvunja kingo zake na shughuli za kuokoa manusura zinaendelea, zaidi ya watu 100 wakitajwa kuathirika. Nitakuwa napata kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa hiyo kutoka kwa mmojawapo wa mgeni wangu ambaye ameshafika studioni. Nitakuwa namhusisha kwenye mazungumzo haya akiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba usaidizi unawafikia walioathiriwa. Na mtakuwa namhusisha Alex Ayub ambaye ni mkurugenzi katika vile vile mkurugenzi wa kitaifa wa vijana katika shirika la Kenya Red Cross, na pia baadaye nitakuwa naungana na Dominic Nyakako ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa UASA Kenya, ukiwa ni ule muungano ambao upo ndani ya zile shule za APBET zinazohusisha shule ambazo zinatoka kwenye maeneo ya mabanda, ambao ni baadhi ya maeneo ambayo yameathirika mno pia na mvua hizo. Tutakuwa tunaweza kuangalia tu, je, ni kwa sababu zipi ambazo baadhi ya maeneo yanaathirika zaidi kutokana na mvua hizo kuliko mengine, na pia baadhi ya masuala ambayo wakazi wanaweza kuyagundua moja kwa moja ili kusalia salama na kupatikana na athari hizo za mafuriko. Karibu sana Alex.
Asante.
Naam, moja kwa moja ukiwa wewe ni mkurugenzi wa vijana katika wa kitaifa katika shirika la Kenya Red Cross, umekuwa katika mstari wa mbele katika masuala ya kupeana usaidizi na uokozi katika maeneo ambayo yameathirika.
Mm. Mm-hmm.
Tunajua kwamba pia harakati za uokozi zinaendelea katika eneo la Naivasha kule Mai Mahiu. Sijui ni yapi ambayo labda kwa upande wenu yamewafikia, ni wapi ambapo mumefikia katika shughuli ya uokozi mkiwa mnashirikiana na serikali upande ule?
Asante sana Adia. Kwa sasa kwa kweli janga ambalo limeweza kutokea pale eneo la Mai Mahiu ni janga ambalo kidogo linaweza kuhuzunisha, kwa maana yake liliweza kutukia ghafla, ingawaje mambo mengi yalikuwa yamesemwa tayari kuhusiana na labda onyo zilikuwa zimetoka kutoka kwa serikali, shirika lenyewe ya Kenya Red Cross na ile idara yenyewe pia kuangalia mambo ya hali ya hewa. Lakini tumeweza kufikiwa na mkasa ambapo kuna watu wengi wameweza kupoteza maisha yao. Kuna baadhi ya watu wengi pia ambao wameweza kufikiwa na mkasa huo, na kwa sasa mambo ambayo yanaendelea pale katika area eneo lenyewe la Mai Mahiu sana aswa lile kijiji ambacho kinaitwa Kamuchiri, ambapo pale ndio watu ambapo waliweza kuweza kufikiwa na ile maji na baadhi ya manyumba zikaweza kuangushwa.
Mai Mahiu.
Kuna watu pia labda walipatwa katika harakati hizo, na kwa sasa shughuli za kuendelea kuokoa wale ambao manusura zinaendelea. Tuna baadhi ya idara tofauti tofauti na pia mashirika pia ambazo yameweza kujitokeza pale, serikali pia wameweza kujitokeza pale, na zaidi ya yote lile usaidizi ambalo linafanyika sasa ni kuweza tu kuokoa wale manusura, na ukiangalia pia utapata kwamba watu wanazidi kuomba kwamba tuweze kupata zaidi, kwa mfano kama ambulensi ambazo zinaweza kusaidia, manake Kenya Red Cross iko pale, ambulance iko pale, pia tuna wengine pia ambao kufika pale St John's Ambulance, lakini haitoshi, manake watu wanaweza kupatikana, wengine wakiwa hali mahututi waweza kukimbizwa katika hospitali, na hiyo ndio hali ambayo iko sasa kwa sasa katika eneo la Kamuchiri pale Mai Mahiu.
Tukiangalia swala la utaalam katika masuala ya uokozi wakati huu, kama tukitumia kisa hichi cha Mai Mahiu, tunahitaji watu ambao wana uwezo wa kuogelea kwa upande mmoja au mwingine. Tunahitaji watu ambao hawana uoga na kuweza kukabiliana na maji hususan yanapokuwa katika hali inayotisha kama hiyo. Hili unaweza kusema lipo katika kiwango gani? Watu walio na ujuzi huu wapo wa kutosha ama bado inakuwa kuna pengo katika sehemu hii?
Kulingana na vile tulikuwa tumejitayarisha kama Kenya Red Cross, manake tulikuwa tunajua kwamba mvua hizi ni mvua ambazo zinakuja kwa msimu ambapo kwa kimombo tunasema ni MAM rainfalls ambazo zinapatikana katika mwezi wa March, April na May. Na tulikuwa tumeweza Kuwatayarisha kati ya wale ambao wanaweza kutokea wakati majanga kama yanatokea. Kuna wengi ambao waliweza kupata mafunzo ya kuogelea, wengine walikuwa wanapata ambayo zaidi kidogo na cha kiwango cha juu katika zaidi yote unasema kwamba wale wanafanya aqua rescue wanaweza kuokoa watu majini, na si kuokoa tu, kwa maana pia kuna ule ujuzi wa kuweza kutumia labda zile boti ama vile vifaa ambavyo vinaweza kutumika wakati wa kuweza kuokoa watu, kurusha kamba, kushikilia na kuweza kuokoa. Kwa hivyo kama Kenya Red Cross kwa sasa tumeweza kuwa na watu ambao wamepata mafunzo hayo, na zaidi yote pia kuna usaidizi mkubwa sana tunapata kutoka kwa wale wenye wako pale katika pia jamii hizo. Kwa maana ukiangalia baadhi za zile, ukiangalia watu wanaoishi kando ya mito na watu wanaoishi kando ya bwawa kama hizo, unapata kuna wengi tu haswa vijana ambao unapata kuna ule ujuzi na wamesaidia sana. Wakenya wameweza kujitokeza ili kusaidia wenzao hata katika shughuli zetu wenyewe za kuweza kuokoa. Unapata watu wengi ambao pia labda kidogo wangekuwa kati ya idadi ambayo imeathirika wanajitokeza kuweza kufika kuokoa. Bado kuna changamoto kusema kweli, kwa manake kulingana na vile haya majanga yanatokea, hayatokei kwa njia ambayo unaweza sema kwamba unaweza jua kesho kutaweza kuwa na shida wapi. Kwa hivyo katika ile harakati ya kuweza kutafuta watu wa kutosha ili kuweza kusaidia, basi unapata kuna changamoto kidogo. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa manake watu wamejitokeza, wale ambao tunaita Kenya Red Cross Volunteers wamejitokeza, serikali imejitokeza, kuna wale private sectors pia ambao wamejitokeza. Na kwa sasa changamoto tu ambayo iko pale ni kuweza tu kuhakikisha kwamba kuna ile coordination kidogo, but zaidi ya yote kwamba kuna watu ambao wameweza wako na ujuzi na wanafanya hiyo kazi.
Changamoto za kimazingira ni zipi? Kwa sababu wengi wanajua wale wanaotoka katika maeneo ambayo yana mito na bahari, maji ambayo yametulia ni tofauti katika kupiga mbizi na kuogelea ukilinganisha na maji ambayo yapo mbio, hususan wakati ambapo mito imevunja kingo zake, mabwawa yamefurika na masuala kama haya.
Kusema kweli unapata kwa sasa wale watu ambao wanaishi katika zile eneo za chini za mito ndio wanaathirika zaidi, na ni hali ambayo tunahofia inaweza kuendelea kwa muda, kwa maanake bado mvua inaendelea kunyesha upande huu wa juu. Na ukiangalia jinsi vile watu wanavyoweza wanaathirika pale, kuna wale ambao wanakutwa bila kujua, na unapata maji yenyewe yanaenda katika mwendo wa kasi zaidi, na kwa hakika wakati huu inakuwa vigumu hata kuweza kutuma usaidizi wowote. Maanake hata kama kuna watu ambao wanaweza kupiga mbizi pale kidogo inakuwa vigumu kwa kulingana na ule mwendo ambao maji unaenda nao. Lakini baadaye wakati maji yametulia, unapata kweli tunaweza kuwa na watu ambao wanaweza ingia piga mbizi pale, wengine wanajitolea wenyewe tu kutoka kwa hizi jamii ambazo zimeweza kuathirika na kuweza kuokoa. Kwa hivyo kuna tofauti kwamba sisi wenyewe tunahakikisha kwamba tusije tukajipata kwamba tunahatarisha maisha zaidi, sana sana wakati maji yanapokuwa mengi, yanapoenda mwendo kasi. Na ndilo jambo ambalo pia tungependa kuweza kuwahimiza pia Wakenya. Ni kweli tungetaka kusaidia na tumeona Wakenya wamejitokeza kweli, lakini pia ni muhimu kwamba wewe katika Kenya Red Cross tunasema ule wewe mwenyewe ambao unataka kusaidia, tunaangalia kwamba wewe kivyako usalama wako kwanza. Kwa hivyo hatuwezi kuambia Wakenya kwamba unapoona mtu labda ameathirika na labda maji yenyewe yanaenda mwendo kasi usije ukaingia pale, kwa maana yake tumeshuhudia kweli watu pia wakienda kusaidia wanakuwa katika zile idadi ya watu ambao wameathirika.
Kwa hivyo maji yaliyo mbio ni hatari zaidi kushinda maji ambayo yametulia, hata katika wakati wa kufanya shughuli za uokozi na kuwa changamoto.
Hakika ni kweli.
Tukiangazia sehemu ya Nairobi, ni maeneo yapi ambayo tumeona maeneo ya karibu na mto na Athi yakiwa yanaripotiwa kuwa na maafa mengi zaidi? Maeneo yapi ambayo yako kwenye hatari tukiangalia katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake ambavyo vinazunguka karibu na kaunti hiyo?
Kwa sasa Nairobi ukiangalia kweli, ukiangalia mto Athi umeweza kuvunja viungo vyake, na kwa sasa yale maeneo ambayo yako yamepakana na mto wenyewe yameathirika, lakini pia kuna maeneo mengine sana sana katika zile mitaa ya mabanda. Ukiangalia kama Mathare imeweza kuathirika sana, kuna mto unapitia pale. Ukiangalia katika maeneo kama Kibra kuna watu wameweza kuathirika pale, na katika maeneo kama Mukuru kwa Njenga pia kuna watu wameweza kuathirika pale. Kwa hivyo jinsi kuu ya kuweza kujua kwamba kama kuna uwezekano wa kuathirika na mvua hizi ni kuangalia haswa mahali mito yanapitia. Kwa maanake Kusema kweli, maafa ambayo yanatokea yatokei kwa sababu labda mvua imenyesha na imekuwa kwa kiwango nyingi zaidi, sana sana yale maeneo ambayo mvua imenyesha, lakini kutokana na ile maji ambayo yanaenda katika mito na sana sana ukiangalia maeneo kama hayo Nairobi.
Na unaweza sema labda kwa upande mmoja au mwingine ni harakati ambazo vijana wanaweza kuchukua ni zipi? Kwa sababu wewe unasimamia masuala ya vijana, umetaja kwamba Wakenya wamejitokeza kwa wingi kusaidia, wanaweza kuwa na uwezo wa kupiga mbizi, wanafanya hivyo ili katika kutafuta kuwaokoa wale walioathiriwa. Labda ungetoa kauli gani kwa vijana, aidha katika kuwahimiza zaidi ama hata kuwaweka mbali na hatari katika masuala yanayoonekana sasa hivi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi?
Asante Adia. Unajua mwanzo ukiangalia vijana ni watu ambao katika kazi yetu ya kila siku wamejitokeza sana kuja kusaidia kazi ambayo Kenya Red Cross inafanya. Tunawaita pale volunteers. Na kwa sasa ukiangalia vijana ambao wameweza kujitokeza, wengine usiku na mchana, masaa 8 usiku, ona vijana kweli wamejitokeza, wanaweza kusaidia katika harakati za kupeana usaidizi na kuokoa wale ambao wameathiriwa. Na kwa sasa tunaweza sema kwamba labda hilo ndilo jambo la kwanza tungeomba vijana waweze kufanya. Kwa mfano kama una uwezo, tuko na matawi Kenya Red Cross katika kaunti zetu zote 47, zote 47, na kuna matawi ambapo unaweza enda ukaenda ukajiandikisha, na labda kama huna uwezo ule wa kuweza kupiga mbizi, kuna msaada mwingine unaweza peana, kwa sababu kwa sasa pia tunaweza kugawa chakula, tunaweza kugawa labda vitu kama blanketi, masufuria, vitu vya kupika, na tunaweza kutengeneza zile hema kwa maeneo ambayo yameweza kuathirika. Na katika kazi hizi juhudi zote tunahitaji vijana. Zaidi ya yote vijana wanasaidia katika labda kueneza zile onyo na athari. Kwa maana ukiangalia kama idara ya utabiri wa hali ya hewa Kenya Meteorological Department kwa sasa inaweza kupatia ile information, ujumbe ambao inasaidia pia. Na vijana katika hizi mitandao za kijamii wanaweza kueneza ile ujumbe, na pia wanazungumzia labda wazazi wao na watu jamii zao, familia, marafiki katika maeneo yameweza kuathirika. Na jambo la mwisho kabisa kwa vijana ni kwamba huu si ule wakati wa kuweza kuishi maisha yetu kama kawaida, kwa maanake kuna mambo mengi sana yanayofanyika. Kwa mfano ukiangalia kwa sasa ukiangalia kama mji kama wa Nairobi, ilikuwa rahisi sana kuangalia labda weekend inapofika watu labda wanajitokeza kwenda katika maeneo za burudani na maeneo mengine kama hayo, lakini kwa sasa ukiangalia kama weekend imepita, mvua imekuwa hali ya juu sana na inakuwa vigumu sana kuweza kusaidia hata watu ambao wanaweza kuwa wameathirika. Kwa hivyo tunaomba vijana tuweze kuhakikisha kwamba usalama wetu pia uko pale, ndio tuweze pia kuwa katika njia ya kuweza kusaidia wengine.
Mnapotumia takwimu katika kuweza kuwaokoa watu, mnatumia takwimu gani? Mnaangalia ni watu wangapi walikuwa pale? Mnatumia takwimu gani kujua kwamba wangapi labda huenda bado wamesalia katika maeneo yale wanahitaji usaidizi, ili kujua hususan shughuli ya uokozi imekamilika au bado inaendelea kwa wakati huu?
Kwa sasa kuna idara ambayo iko pale tunatumia Kenya Red Cross ambayo inaweza kutupatia picha za kutoka kwa hali ya juu kidogo, inaweza kutupatia ramani ya maeneo fulani vile yanavyokaa. Na kwa sasa kama kwa mfano sisi tunafanya kazi na idara hiyo kuweza kuhakikisha kwamba tunapata ramani ili kuweza kujua majumba yalikuwa wapi kabla ya labda janga hilo, mkasa huu kuweza kutendeka, na inakuwa rahisi kuweza kupatiana idadi ambayo inaweza kutuashiria kwamba kuna idadi fulani ya watu ndio wameweza kuathirika ama familia zimeweza kuathirika. Zaidi ya yote pia tunafanya kazi na wale viongozi katika maeneo vitengo tofauti tofauti vya serikali. Kwa maanake unaangalia kama wale machifu wanaweza kutupatia waweza kupatia lile picha nzuri ya kuweza kujua watu wangapi walikuwa katika maeneo fulani, na pia jamii pia anaweza kupatia ile idadi. Kwa sasa inakuwa sasa tunaangalia kwanza wale ambao tunaangalia maisha kwanza, tunaweza kuokoa maisha kwanza. Kwa hiyo tunataka kujua maisha ya binadamu, nani hako hatarini zaidi, ili tuweze kuwaokoa. Alafu pia tunaweza kuangalia labda baadaye ndio tunaweza kuangalia mambo kama ile labda properties ambazo zimeweza kuharibiwa na mambo kama hayo.
Na ikija masuala ya mtu kuweza kutambua mahala penye hatari, kama ulivyotaja, kuna sehemu ambazo haukuzitarajia kuwepo na maafa na sasa hivi zinaonekana kuwa na maafa. Mtu anapokuwa barabarani anaendesha gari lake, amefika sehemu anaona kuna maji ambayo kawaida huwa ni barabara, labda angechukua hatua gani kuweza kujua kwamba haya maji yamepita na labda huenda yakawa yana nguvu zaidi kushinda ninavyohisi, ama labda pia kuna shimo ambalo limetengenezwa na maji haya kupita ambalo halikuwepo awali, hivyo inaweza kuwa ni hatari kwake?
Ni kweli dia, ukiangalia kweli mvua imeweza kunyesha na Zile miundombinu zimeweza kuharibiwa, na jambo ambalo linatushangaza sana ni kuona kwamba tuna ule wito wa kujaribu kuishi maisha yetu kama kawaida wa Kenya. Maanake unasema masaa yangu ya kwenda nyumbani yamewadia, mimi naliwasha gari langu naondoka naenda zangu nyumbani. Lakini tunaweza kuambia kwamba jamani, ni muhimu kwa sasa kuweza kuzingatia zile onyo ambazo tunapewa. Kwa mfano, unapofika mahali na unapoambiwa kwamba barabara fulani haliwezi kupitika, labda barabara limeharibika ama maji yamepita katika kiwango ambacho ni ile ya kawaida, tungependa kuwasihi Wakenya jamani, tutulie kwanza, tusubiri. Kwa manake, na pia tunashukuru kwa manake mitandao kama zile za WhatsApp zinasaidia katika kueneza ili information kwa haraka. Kwa hivyo tungependa kwamba wewe mwenyewe ukuwe salama na si lazima kuweza kufika mahali, afadhali ukuwe salama kushinda kujaribu kuangalia. Wengi wanasema ama gari yangu labda ili gari lina uwezo, lakini kusema kweli sasa hivi hakuna mtu anayejua uwezo wowote, kwa sababu labda barabara zimeharibika, maji imepita kiasi, kuna mahali ambapo kuna mashimo, vidimbwi ambavyo vikuwa hapo awali. Kwa hivyo sasa useme kwamba wajua barabara, tafadhali kuwa salama.
Na tukiangalia masuala ya sehemu ambazo zimeathirika zaidi, ukiangalia na takwimu ambazo mnazo kama Red Cross, je, ni sehemu ambazo awali zishawahi kuathirika? Kwa sababu wengi wakazi wanaoathirika wanasema kwamba hii haijawahi kushuhudiwa, mvua ya safari hii ni nyingi zaidi kushinda miaka yote. Na je, unajiuliza ni sehemu ambazo zilikuwa zishawahi kuathirika ama kwa kweli mvua ya safari hii iko tofauti na sehemu na wakati wa nyuma?
Naweza kuambia ndio, na pia naweza kuambia kuna tofauti pia kidogo. Sehemu ambazo zinaathirika kwa sasa, baadhi ya sehemu hizo ni sehemu ambazo zimewahi kuathirika hapo awali. Ukiangalia kwa mfano, ukizungumza kulingana na zile maeneo ambazo ziko karibu na mito, kusema kweli tumeweza kushuhudia mambo kama hayo hapo awali, lakini tofauti ni kwamba kiwango cha mvua kidogo kimeenda juu kwa huu wakati, na kama unaweza kumbuka mwaka uliopita, mwisho wa mwaka uliopita tulikuwa tunazungumzia El Nino, na baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zimetajwa huenda zikaweza kuathirika ndio sasa zinaweza kuathirika, lakini kiwango cha mvua kiko juu zaidi, na mvua yenyewe inaonyesha sana sana, si lazima ikuwe ni mvua ambayo inanyesha hapa nchini Kenya. Unapata mvua ambayo inanyesha upande wa Ethiopia inafika Kenya kulingana na zile mito ambazo ziko pale. Ukiangalia mvua inanyesha upande wa South Sudan, ukiangalia mvua inanyesha upande wa Uganda. Kwa hivyo unapata mvua hii inaonyesha sana sana, labda si mvua ambayo ilikuwa imeweza kutabiriwa kwamba itanyesha nchini Kenya, lakini imeweza kupita kiwango, na kwa hivyo tunaweza kuona labda sehemu zingine ambazo hatukuwa tunatarajia, bwawa zingine, mabwawa ambayo labda kidogo hatukuwa tumewahi tarajia linaweza kuvunja vile kuvunja kingo. Kwa hivyo unapata kweli kuna tofauti kidogo, na ni sana sana kulingana na kiwango cha mvua, lakini kuna baadhi ambazo kweli zilikuwa hata kitambo.
No. Kwa hivyo kuna athari za mito ambazo zinatokana na mvua za nchi jirani ambazo zinapita mito ambayo inafika nchini Kenya.
Ni kweli.
Masuala ya kijiografia tutakuwa tunayazungumzia zaidi kujua, je, baadhi ya maeneo ambayo miundo msingi inaharibika ni maeneo ambayo yangeweza